Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kurejesha kiasi cha shilingi milioni 187 kilichobaki katika mwaka wa fedha wa 2019 kwa 2020 katika ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Makamu wa Rais Mpango ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika hospitali hiyo ambayo kukamilika kwake itagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.5 na kuwa msaada kwa wananchi ambao walilazimika kutembea umbali mrefu kufuatia huduma za afya katika maeneo mengine. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe hilo la msingi, Dr. Mpango amesema kwamba fedha hizo zinatakiwa kurejeshwa mara moja ili kuendeleza ujenzi, ambapo pia ameagiza usimamizi wa miradi ya serikali kujengwa kulingana na thamani ya fedha inayotolewa ili kuweza kutosheleza uhitaji wa wananchi. Naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA.
Pata milioni 500 tarehe 2 mwezi wa 6 2020 kwa majengo mawili OPD pamoja na jengo la maabara ambayo kwa sasa yamefikia 70%. Lakini tulipata changamoto kidogo kwa sababu tulizipata mwezi wa 6 zikachukuliwa milioni 187, lakini kwa kukaa na baraza la madiwani tulipata tukatenga fedha kutoka kwenye mapato yetu ndio tukaendelea katika ujenzi katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili mwezi wa 4 mwaka huu 21 tumepata bilioni 1 kwa ajili ya majengo matano ambayo ni jengo la utawala, jengo la mama na mtoto, la mionzi, la kufulia na store ya dawa. Yenyewe kwa sasa imefika 20% na yako usawa wa renta na vifaa vyote vya ujenzi vipo. Maana yake tunaendelea, tunategemea kukamilisha mwezi wa 8 tarehe 15 watakuwa wamekabidhi.
Wilaya yetu ni mpya, serikali yenu mjue inafahamu kwamba ni hospitali mpya. Wangekuwa wengine isingeagiza zile hela ambazo zilirudishwa mwishoni mwa mwezi Juni zirudishwe, lakini kwa sababu ya upya wa wilaya na mahitaji ya wanakakonko kupata hospitali nzuri, hizo hela nimemwagiza mwakilishi wa waziri wa fedha zirejeshwe hapa. Hongereni kwa kazi inayoona inaendelea ya kupata hospitali ya wilaya ya Kakonko. Sasa mkurugenzi na DMO, muhakikishe kila senti inayokuja kwa ajili hii inatumika kwa ajili hiyo na sio vinginevyo. Ubora ni lazima uzingatiwe. Vinavyonunuliwa vifanane kweli na thamani ya fedha zilizotumika, maana fedha hizo ni za wananchi hawa. Tumeelewana? Mzisimamie vizuri.
Sisi kama Wizara ya Maji tunatekeleza mradi wa bilioni 1. Tumejenga matenki mawili ya lita 500,000 mawili ili katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Changamoto ya huu mradi kunahitajika fedha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wizara yetu ya maji mnatupatia fedha katika mfuko wa maji kila mwezi, lakini tuna pesa za dharura. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kakonko, tunatoa fedha za dharura ili kuhakikisha mradi huu tunakamilisha kwa wakati, ili wananchi hawa wa Kakonko waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaposoma tenzi za rohoni zinasema, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi, sitoipita Kigoma.